Naam, mtazamaji wa luninga ya Anglikana TV kutoka hapa Dar es Salaam, nikukaribishe moja kwa moja ikiwa ni wiki ya kuelekea katika maombi ya siku 7 na mfungo wa siku 7 kwa pamoja yanakwenda sanjali, na hii yote imebatizwa jina la faragha. Na kufahamu kwa nini na ina faida gani kwako muumini wa kanisa la Anglikana, lakini kwa Mkristo yoyote, basi ninaye hapa Shemasi Helman Madale ambaye yeye atatusimulia kuhusiana na kwa nini ni faragha, maombi na mfungo kwa siku 7 na ina faida gani kwenu.
Tumeandaa faragha ya siku 7 ya mfungo na maombi katika parishi ya Bartolomayo Ubungo. Kwa nini kwanza faragha? Katika maisha yetu ya kiroho, yako wakati tunatamani tukae na Mungu wetu, tuzungumze na Mungu wetu. Faragha hii ni zaidi ya mfungo, ni kuwafanya watu wapate muda wa kuketi na Mungu, kuzungumza na Mungu, kumsikiliza Mungu anawaambia nini kwa mambo yote yaliyo ya msingi, yaliyo ya kiroho na yaliyo ya kimwili pia. Katika faragha hii ambayo itaanza tarehe 27 ya mwezi wa Januari na kuhitimishwa tarehe 2 ya mwezi wa Februari, ndani ya siku hizi 7 tutaongozwa na mstari ule wa kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 5 kuanzia ile aya ya 10. Ni habari za Elisha na Naaman alipoambiwa aende akajichovye mara 7 katika mto Yordani na mwili wake na ngozi yake itarejea kama kwanza, ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Tukutake na kukuomba sana Mkristo mwenzangu ambaye unanisikiliza, nikuombe sana katika siku hizi 7 tutakuwa na muda mzuri wa kuwa na misa za asubuhi saa 1, saa 12 na robo asubuhi hadi saa 12 dakika 45 asubuhi kila siku, kuanzia Jumatatu tarehe 27 hadi Jumamosi ya tarehe 1. Kwa hiyo siku hizi katika kila misa ya asubuhi tutapata nafasi nzuri ya kumfanyia Mungu wetu misa, kushiriki na kupokea meza ya Bwana. Katika kufanya hivi tutapata muda mzuri wa kuhuzurisha sala zetu na mambo yetu mbele za Mungu. Na baadaye tutakwenda kwenye shughuli zetu, na mchana wa alasiri ya saa 9 tutakuwepo hapa pia kwa ajili ya lisali moja kwa watu kupata muda wa kufanya maungamo kwa kasisi kama ilivyo desturi ya Kianglican. Walio wengi tuna taratibu za kufanya maungamo kwa kasisi, na ni vyema sana mwanzo huu wa mwaka kupata muda wa kufanya maungamo binafsi mbele ya kasisi. Lakini pia katika saa hili moja la saa 9 hadi saa 10 tupata pia muda wa kufanya counseling, yani maombi na ushauri kwa mtu mmoja mmoja kwa mambo mbalimbali ya kiroho, mambo mbalimbali yasiyo ya kiroho, mambo ya kibiashara, mambo ya kifamilia na kadhalika. Yale yote ambayo unaona haupati majibu, hauelewi nini ufanye, njoo, wapo watumishi wa Mungu watakushauri, watakuelekeza na kukuombea pia. Lakini pia ndani ya hili sali moja la saa 9 mpaka saa 10 tutapata muda wa kuwa na maombi binafsi. Kila mmoja kupata muda wa kufanya sala binafsi, ni wewe na Mungu wako. Na baadaye kuanzia saa 10 tutapata muda wa kuongozwa na walio waimbaji wa kuabudu, kupata muda wa kufanya nyimbo za kuabudu za tenzi, nyimbo za dini na nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kujizuia mbele za Mungu. Na mara baada ya hapo tutapata muda wa kusikiliza maneno ya Mungu kutoka kwa walimu walioandaliwa, na hasa siku 3 za mwanzo tumekusudia kuwa na neno la matengenezo zaidi, kuwa na toba na maungamo na kuficha zaidi juu ya matengenezo juu ya sisi na Mungu wetu. Na siku nyingine tutajifunza kwa habari ya nini ufanye katika kuiendea mwaka huu, juu ya mipango na mambo mbalimbali unayoyaweka kwa ajili ya mafanikio ndani ya mwaka huu. Nikuombe sana, siku hizi 7 ni siku za dhahabu. Kwangu mimi ni siku za dhahabu za kukaa na Mungu wetu na kukaa na Mungu wetu. Najua tuna ratiba mbalimbali makazini na maofisini, kwenye biashara, lakini niombe sana, tenga haya masaa machache siku hizi 7 kupata nafasi ya faragha hii muhimu mbele za Bwana. Niwakaribishe wote katika jumuiya zetu, katika idara zetu, katika vikundi mbalimbali vya kanisa, na hata walio nje ya kanisa, walio Waanglikana na wasio Waanglikana, walio wa Kristo na wasio wa Kristo, wote kwa pamoja tuje kwa pamoja tupate nafasi ya kukutana na Mungu wetu, maana Mungu ni wa wote wenye mwili.